Basi sawa, kutokea +254 Kenya, Tanasha Donna kwa mara ya kwanza kamkataa Chibu mchana kweupe kupitia Insta live ambayo ameifanya, na hili hapa ni jibu ambalo amelitoa kwa moja kati ya mashabiki ambao wamemuuliza hizi mambo bwana bwana. Sasa alichokijibu Tanasha Donna inabidi pia tuweze kuiana radhi, kwa sababu hivi ni vitu vya kawaida mimi naona, lakini mashabiki pia wamechukulia kama ni negative fulani hivi ambayo ameweza kuitoa, ambayo Diamond Platnumz pia anaweza asichukulie poa. Wakati huu ambao tunazungumza, Chibu yuko zake baharini huko kupitia yachi ambayo wako nayo, nafikiri ni meli hii. Bana, kitu kama iko hapo, nafikiri ni bonge mokra meli wanaelekea Zanzibari. Sasa Tanasha Donna yeye tayari yuko live kupitia Instagram na watu wengi wamekuwa wanamuuliza pia maswali mengi tu, ikiwemo namna ambavyo anaishi yeye pamoja na Chibu, lakini vile ambavyo pia anamlea mwanae bila baba. Na moja kati ya changamoto ambayo Tanasha Donna, yani T Moko Donna kutokea +254 Kenya, amekuelezea vizuri ni namna ambavyo kuna ugumu wa kumlea mtoto akiwa kama single mother. Sijui nani. Hivyo ndivyo Tanasha Donna aliwahi kutujuza kwamba kuna hali fulani hivi mbaya na ngumu ambayo anakuwa anaipitia kumlea mwanao akiwa kama single mother. Moja kati ya swali ambalo watu wengi pia wamekuwa wanajiuliza kwamba ni kitu gani ambayo ilimtoa Tanasha kwa Chibu kwa Diamond Platnumz mpaka wakaweza kuachana. Wewe mpaka leo najua ufahamu kwa nini Tanasha na Diamond Platnumz waliweza kuachana. Yalizungumzwa mengi sana. Sasa nikutoe tu wasiwasi kwamba kama time yangu itaniruhusu pia leo naweza nikakupanga sababu kubwa ambayo ilipelekea Tanasha Donna na Chibu kuweza kuachana ni ipi, lakini kama nitakuwa na ufinyu wa time hiyo hapo nitaipiga chini, ila leo nitakujuza jibu la Tanasha Donna juu ya yeye kurudiana na Simba kutokea mbuga ya Tandale, ili mradi basi waendelee kumlea mtoto wao. Unaitizama Hot Chamber kutokea Kenya sasa hivi, unaweza kuniandikia ujumbe wako sasa hivi hapo chini. Press mail kwa comment, click zeni twende sawa. Kama ni UG Uganda, shout zangu kibao pia ziwafikie ndugu zanguni kutokea huko. Unaitizama pia kutokea Burundi pamoja na Rwanda, shout zangu pia kibao zikufikie popote ambapo unaitizama saa hii hapa. Niko na wanangu kibao kutokea Tanzania mpaka Swaksi kule Sumbawanga, K-Town Kigoma ni aje, bila kusahau Dar es Salaam Tanzania, Morogoro, City Without Ocean, mnaenda jendaje leo? Hapa ni Fresh Friday. Bwana, tunaendelea kuenjoy. Nafikiri okay, sawa, Friday moja hivi kali ya kwenda itakuwa sasa hivi ndugu zangu mmeanza kumwagilia mioyo mpaka kesho Jumamosi, Jumapili, bana kufika Jumatatu tunaanza kupiga hesabu ya kile ambacho kimetoka, tumeingiza kipi, tumetoa kipi. Lakini pia unaitizama Hot Chamber kutokea Rock City Mwanza pamoja na Green City Mbeya. Unaweza kunijuza pia kwa kuniandikia ujumbe wako hapa Tanga, Rock City Mwanza. Kuna kitu nilikuwa nimekumbuka juzi bwana, sema sana, kuna kitu nitawakumbusheni ndugu zangu wa Mwanza, Mwakinyoni Tanga, na nyinyi na jambo lenu bwana. Sasa Tanasha Donna bwana, leo kuna fansi kamuingia vibaya. Nafikiri ujamaa alidhani kama kuna namna Tanasha Donna anaweza akapepesa macho hivi, lakini Tanasha kampaza uso baada ya kumjibu pia yeye aliuliza kwamba tunaamini ama unaonekana bado unampenda sana Diamond Platnumz. Tanasha Donna bwana akapiga ile na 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 sijui nanielewa. Bana, Tanasha Donna kajibu ile na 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 fulani hivi, unajua zile. Tanasha Donna bwana amejibu kwamba hana mpango wa kurudiana na Chibu, hampendi lakini hamchukii. Sijui unanielewa mtazamaji. Yaani hampendi lakini hamchukii pia. Hiko ndio kitu ambayo Tanasha Donna ameweza kutujuza na kutupanga pia. So ametujuza pia mpango wa yeye kurudiana na Diamond Platnumz hana kiukweli, though pia amekuwa single kwa muda mrefu sasa hivi, lakini hafikirii kama yeye na Chibu wanaweza kurudiana zaidi ya kuendelea kumlea mtoto wao tu na vitu vingine vikae poa. Kama umekuwa ni moko ama ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wanaamini huenda penzi hili likarudi, basi amini kwamba Tanasha ametupanga, hana mpango huo, yeye ame move on na maisha yake na wanamlea vizuri mtoto. Hilo ndo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Anasema Chibu ana maisha yake, yeye pia ana maisha yake, so it's better pia kama watu watazingatia maisha yake pamoja na mziki wake. Sasa wewe kama ulikuwa unategemea anytime penzi linarudi, inabidi ujue kwamba hapa hakuna kabisa hizo mitikasi, kila mtu kashika zake. Chibu Dina Zuchu je bwana wewe.
Noma sana. Mimi najikuta na smile nikiwa hapa na Hot Chamber. Sasa we nani ushindwe kusmile? Bwana bwana. Sema fresh fulani hivi, fresh fulani hivi ya furahi. Weekend imeanza na hii hapa ndio Ijumaa fulani kali ya kwenda, tuna enjoy kinoma noma hapa na Hot Chamber. So niambie pia unaitazamia kutokea wapi? Make sure that unazungumza na mimi chochote, kuniacha hivi hivi ni kunionea ndugu zangu. Sema time yangu ni finyu kidogo leo, acha mimi sign out. Time itakaporuhusu I will be back here, nitakujuza kile ambacho nilikupanga mwanzoni. Sio unakumbuka? Mimi na sign out sasa hii hapa naitwa Samba, see you next time.